Bwana, tunaye KISUGU mwenyewe, Mikoi mwenyewe ambaye ni shabiki wa klabu ya Simba, mwanachama aliyekuwa sehemu ya safari ya kilomita takribani sopungua 3000 na upukupuku kwenda na kurudi, kwenda Ndola Zambia na kurudi Dar es Salaam. Pole kwa safari, lakini pia hongera kwa safari kwenda salama na kurudi salama. Lakini pia aina ya matokeo yaliyopatikana sio mazuri sana, lakini pia sio mabaya sana kimahesabu. Simba bado yuko salama sana. KISUGU, ni nini ambacho anatakiwa Tanzania wakisikie kutoka kwako baada ya safari ya Ndola Zambia?
Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa sababu ndio kila kitu. Lazima nikiri kwamba safari ilikuwa ndefu, kilomita 1820 kwenda, 1820 kurudi, safari ilikuwa ndefu sana. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, tumekwenda salama, tumerudi salama. Lakini kilichofurahisha zaidi, tuliokwenda Ndola ndio ambao tuliorudi. Tofauti na watu wengine tunasikia kupita mitandao, kupitia waandishi wa habari, wamekwama, wanatapatapa, wanapiga kelele. Lakini kwa sababu sisi tuliokwenda ndio ambao tuliorudi salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia nichukue nafasi hii niwapongeze sana viongozi wa Simba, waliratibu safari vizuri, tumekwenda vizuri na tumerudi vizuri. Ndugu yetu Chiko, ndugu yetu Ahmed Ali walikuwa viongozi wa safari, wameratibu safari, imekuwa vizuri, tumekwenda salama. Lakini pia niwashukuru sana viongozi wa Simba ukiongozwa na mwenyekiti mzee wetu Murtaza Mangungu, amefanya kazi kubwa kutupokea kule, akiongozwa na Barozi. Kusema kwa lazima tukiri kwamba wamefanya vile ambavyo wanastahili kufanya, na hii inatupa moyo mashabiki, inatupa moyo wanachama, inatupa moyo wapenzi kuona sasa uongozi au kuona hizi timu zinawajali wanachama wake. Tumesafiri kilomita ndefu, lakini wao wamejua thamani ya wanachama, wametupokea vizuri. Lazima nikiri na kuwapongeza kwamba wamefanya kazi kubwa. Lakini umeniuliza vipi matokeo? Kwangu matokeo nasema ni mazuri. Ambaye asiyesema anaosema matokeo ya Simba sio mazuri au amekaa katikati, atakuwa na lake moyoni, sisi tutamwacha endelee. Kwa sababu gani? Historia ya Zambia inaonekana Simba jinsi alivyokwenda, matokeo gani anayapata. Ukiachia miaka 76 Mufulira Wanderers kwenda kupata ushindi katika ardhi ya Zambia, Simba hakuwahi tena kupata ushindi katika ardhi ya Zambia, hata kutoa draw. Robertinho ndo amekuja kuipeleka Simba kupata draw katika ardhi ya Zambia katika jimbo la Kitwe. Nafikiri waandishi mtakuwa na kumbukumbu vizuri. Mwaka wa majuzi tulicheza na Nkana Red Devils ya Zambia, tulichezea 2-1. Si ndio?
Red Arrows wewe umekula 2-1.
Tukaenda tena na Red Arrows tukala 2-1 Zambia.
Kala 2-1.
Alafu leo tunakwenda 19 minutes dakika 90, Robertinho anakwenda kutoa draw kwa maana ya 2-2. Anaweka timu ikiwa katika mikono salama, anairudisha timu Tanzania ikiwa na hakika 100% kufuzu katika mashindano. Na niwaambie tu mashabiki na watu wa mpira, katika haya mashindano hatutafuti pointi. Haya mashindano tunatafuta qualify kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwangu ni matokeo mazuri. Nichukue nafasi hii niwapongeze sana wachezaji wa Simba. Wameonyesha spirit kubwa, wamepambana sana, wamepata matokeo ambayo mimi binafsi kwa historia ya football ya Simba kwa maana na Wazambia naijua, nawapongeza sana wachezaji wetu. Tulikuwa katika wakati mgumu sana. Tulikuwa tunacheza na timu ambayo ina kwao. Tulikuwa tunacheza na timu ambayo mabingwa. Hatukucheza na timu ambayo sisi wametoka kwenye nchi yao kwenda katika nchi nyingine. Hii Watanzania lazima wajue. Tumekwenda kupambana vilivyo, tumepata matokeo mazuri, tumerudi katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Naamini kwa mujibu wa taratibu na kanuni, Power Dynamos wataingia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na naamini Power Dynamos wataingia katika wilaya ya Temeke. Na naamini Power Dynamos watakuja kwenye maeneo ya Mbagala. Ninachokiamini na kitakachotokea, wataingia Chamazi Complex. Watake wasitake, watakuja kuaga mashindano katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Umesema kwamba nyinyi mmecheza na timu bingwa ya kwao Zambia, lakini pia mmecheza na timu ya kwao. Unataka kurejelea kwamba Yanga amecheza na Al Merrikh Rwanda sio kwao, manake ndio ikawa sababu ya kupata matokeo, au maana yako au fasiri yako ilikuwa ni nini hapa?
Waswahili tunasema siku zote, tumefundishwa na wazee wetu, mtu kwao. Unapokuwa na kwako, kuna silaha zote zinaweza kukuongoza katika jambo lolote kupata mafanikio katika hilo. Unapokuwa ugenini, kuna vitu vingi vinakupita. Nimesema kauli yangu, sijataja Yanga. Nimesema sisi tumecheza na timu ambayo ina kwao.
Na kuna timu zinacheza na timu ambazo hazina kwao.
Sasa El Merreikh Rwanda kwake.
Hapana, kwao Sudan.
Kwa nini kaja Rwanda?
Kwao kuna shida
Lokoma utakuwa ushahidi, nilizungumza kabla ya mechi.
kabisa.
Na nitaendelea kulisema kwa sababu kazi yangu ni kusema ukweli, sio kupapasa macho. Wamecheza na timu dhaifu, wamecheza na timu ambayo haina sera, wamecheza ambayo na timu haina dira, wamecheza na timu ambayo haina mwelekeo. Wamecheza na timu ambayo masaa 7 wamevunja mkataba, wamecheza na timu masaa 4 wamekufa kwa sababu ya vita. Wamecheza na timu ambayo mwaka mzima haijacheza ligi katika ardhi ya kwao. Nani anaweza kabisha haya?
Sisi tumecheza na mabingwa wa Zambia. Lokoma mlikuwa mashahidi, mnaangalia mpira. Simba anakwenda kufungwa kwa zaidi ya dakika 86. Dakika za kufidia zinaonyeshwa dakika 6. Wana Simba wameinamia vichwa chini. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Tumetumia staili ya mpini na shoka. Shoka inakata, lakini shoka anashirikiana na mpini kukata mti. Tumeshirikiana na mwamba wa Lusaka kuwazamisha ndugu zake Ndola kawazamisha. Niwaambie tu wana Simba, kazi kubwa tumefanya, na naamini katika mpira tunaoheshimu kuna kazi kubwa nyingine inahitajika kufanya. Kwa hiyo bado tunahitaji kuendelea kusimama kwenye dua na sala ili kuhakikisha malengo ya Simba na matakwa ya Simba yanatimia, kwa sababu tunaamini Simba tuna level yetu na maisha yetu ya kipekee yetu. Moja ya malezi yetu, maisha yetu ni kuhakikisha kwamba tunakwenda group stage. Na naamini kuna watu wakipenya Dar es Salaam haitakalika. Na naamini kuna watu wakipenya Tanzania itapata habari. Naamini kwa sababu kuna timu ikipenya dunia itasimama kwa sababu ya ushamba, na mimi sitawalaumu. Miaka 25 mingi bila kuingia group stage. Ukiingia hata mimi lazima nitembee, ikiwezekana basi kujionea vijana mjini, hata nguo naweza wakavua kwa wanatembea kwa furaha.
Kwa wataumwa kichacha kuingia makundi ya Afrika klabu Yanga.
Yeah. Kama watabahatika kuingia Lokoma, utakuwa mashahidi na kile kitu ambacho kitakachokuja kutokea kwenye nchi. Lakini niwaambie wana Simba, dua na sala inahitajika ili kuhakikisha kwamba tunavuka group stage.
Watu kuna mazungumzo wanasema kwamba kiwango cha Tshabalala na Kapombe kwenye mechi za juzi, baadhi ya wadau na baadhi ya mashabiki wa Yanga kama Jimmy Kindoki amesema Tshabalala na Kapombe wamefika mwisho wa enzi
Jimmy ni mshabiki wa timu gani?
Yanga. Lakini pia wapo wachambuzi wengine
Mohamed Hussein Tshabalala mchezaji wa timu gani?
Simba
Simba na Yanga wanakubaliana.
kwenye kutokukubaliana.
Kwa hiyo Jimmy akisema mwache endelee kusema, Jimmy ajue anachokizungumza. Hawajawahi kutokea mabeki bora wa kulia na wa kushoto wazawa kwenye nchi zaidi ya miaka 15 iliyopita kumzidi Tshabalala na Shomari Kapombe. Ukiondoa 1988 89 unakwenda kumzungumzia mtu mmoja Simba alikuwa anaitwa Twaha Hamidu Noriega. Yanga unamzungumzia mtu mmoja anaitwa Saidi Mwaibambe Zimbwe. Ukiachia vizazi hivyo unakuja kumtaja mtu mmoja anaitwa Modest. Yanga unakuja kumtaja mtu mmoja anaitwa Kenneth Space Mkapa. Hiyo Jimmy Kindoki analima kwao. Kashazaliwa lakini mambo ya mpira bado hajui. Ukiondoa hivyo vizazi za kina Masudi Choro, ukiondoa vizazi ya kina Juma Amiri Maftaa, si unanielewa vizuri? Unakuja kuwazungumzia kina Mohamed Hussein Tshabalala na Shomari Kapombe. Tuwaheshimu, tuwaendelee kuwa baadhi yao ni mabeki wazao ambao wamefanyia kazi kubwa sana katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna waandishi hawa wanawaita semanile
Ukiwa na maana gani?
wao ili wale waseme.
Semanile
Hao wanaitwa semanile, maana yao wao kama wakusema watafanya kazi gani nyingine? Na ili ukitaka kwa mwandishi usifike kwenye nchi ujulikane, useme klabu gani? Useme Simba. Watu wanane kwa ubora katika bara la Afrika wanatajwa na wenye mpira wao kafu, sio watu wengine wa uchochoroni. Si unaelewa vizuri? Sio maneno mengine watu uchochoroni. Haya maneno ninayozungumza mimi, ukiingia kwenye link ya kafu wenye mpira wao ndio utayakuta. Leo unakaa unasema mimi mwalimu, unasema mimi mchambuzi. Tshabalala amezeeka na umri gani?
miaka 28,
Ndio amezeeka. Cristiano Ronaldo anacheza na umri gani?
36, 37.
Tshabalala, Cristiano Ronaldo nani mzee?
Tshabalala anamwamkia Ronaldo shikamoo.
Sasa kwa nini hawasemi haya? Watu wache. Na tumerudi kwa hasira, tutawaambia mpaka pesa walizolipwa na bwana zao kuja kuzungumza, kuwazungumzia wachezaji wetu. Simba tuko radhi na wachezaji wetu, tutakufa na wachezaji wetu, tutapambana na wachezaji wetu. Bila Mohamed Hussein Tshabalala, bila Shomari Kapombe, Simba isingefika hapa ambako ilikofika.
Kwa hiyo hawajachoka.
Hawajachoka, ni mabeki ambao sisi tunawaamini, wakipangwa tutawapa sapoti, hatutawasikiliza semanile. Semanile ambao wanatumwa na watu mishahara wanalipwa ili wao wapate kula. Tunawaambia ole wao, ole wetu, tutapambana. Tunaposafiri zaidi ya kilomita 1800 hatuwezi kucheza densa.
Tunakwenda kuisapoti klabu yetu. Hatutaweza kukubali wala kukaa kimya kumwona mtu kwa maslahi yake aje kutuchafulia na kututukania wachezaji wetu. Hatutakubali. Sisi maisha yetu wengine kama nzi. Wewe ukijua mbele sisi tutarudi, tutajua nyuma. Ukijua kushoto sisi tutajua kulia. Tutapambana katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Chama.
Mwamba wa Lusaka.
Kuna mtu alikuwa ameandika, anaitwa Farihan Kiham, akasema huyu ndo mchezaji bora zaidi ambaye amepata kuichezea nchi yetu kwenye mpira wa ngazi ya klabu. Wewe umeona masika, vuli na kiangazi cha mpira wa nchi hii miaka 70, 80 hadi 90, 2000. Chama ni mchezaji wa daraja gani kwenye mpira wetu?
Kwanza unapomtaja Chama ndo mchezaji ambaye kuna timu moja kubwa nchini inamsajili kila siku lakini hachezi.
Yanga.
Unasema wewe lakini.
Ndio nasema mimi sichelewi. Unaogopa nini?
Unapozungumzia Clatous Chota Chama, unazungumzia klasi ya pekee katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uliponitajia Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka, umenikumbusha mechi moja na Mkana Devil, Mkana wa Zambia. Dakika 93 ngoma inapigwa faulu, anaipiga mwenyewe, anaichukua John Bocco, anaitibia pembezoni kwa HD ya Sandilunga, anachekecha kama anaweka ndani, anaificha kama kwenye kabati, anaekea kati, Chama anapiga kwa kisigino. Simba inakwenda wapi?
Makundi barani Afrika.
Juzi nimekwambia dakika 86, 90. Dakika za nyongeza zinaonyeshwa vichama alizichungulia hapo, akatuangalia sisi tunalia, akaona wametembea kilomita 1800. Ngoja ni wanyanyue. Njomba anapiga ngoma hivi na Mbagala Kimbangulia, naongopa. Naongopa.
Shekidele, shekidele.
Naongopa brother.
Kasema uongopi.
Na hili ninachokuambia Lokoma TV mtakuwa mashahidi, ndio linakwenda kwa goli bora katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Msimu mzima wiki hii mchezo wa kwanza hivi.
Msimu mzima halitafungwa goli. Wekeni klipu muwe shahidi. Ndio linakwenda kwa goli bora katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kule sio na Pacome.
Nani?
Kule kuna Pacome Zouzoua.
Sawa. Hawa wachezaji wanacheza na timu ambazo zina kwao. Au timu gani unazungumzia hizi?
Asase wana kwao na Elmerek.
Rokoma, ngoja nikwambie kitu kimoja ili tumalize kwa sababu kidogo nami nikapumzike.
Weka tumalize na wewe kule ukapumzika sababu Jumanne na namna wewe.
Niko naye na familia. Ninachotaka kuambia Watanzania, tuondokane na propaganda za football. Turudi katika uasilia, wanaostahili kuheshimiwa kwenye nchi waheshimiwe. Kuna baadhi ya watu wanatumia nguvu kubwa kuwaaminisha watu kwamba wanachezaji maridadi aliyakuwa ni pua. Sio unaelewa vizuri? Leo wamepata mtelezo mashindano, wamepelekewa katika nchi ambayo wao baada ya kuchukua kombe la Afrika Mashariki na Kati waliitwa kuitwa Elmeleki na Yanga Buruku Rwanda, nani kwao?
Alito. Yanga.
Sio unaelewa vizuri? Kwa hiyo niwaambie tu, sisi kama Simba Sports tunaamini kwenye ushindani, tunaamini kwenye ubora. Japokuwa wao wanaishi kwenye propaganda, wamewatafuta watu sita, wamewavaisha nguo za Simba, wanakwenda kuitukana Simba kwenye media. Tunawaambia waendelee, tuna kazi yao. Tumeshawajua, hawatusumbui na wala hawawezi kututoa kwenye reli. Tutasimama na Simba yetu uwe usiku, tutasimama na Simba yetu iwe mchana, ili kuhakikisha malengo ya Simba na matakwa ya Simba yanakwenda kutimilika. Sisi sio watu wa propaganda. Sisi ni watu ambao tuna dhamana kubwa kwenye nchi chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwanza mama kanifurahisha, umeona Mtwara kacheza kijimbo.
Mama mnyama eh?
Mama umeona kacheza kijimbo.
Mbona kacheza ile Simba mnyama.
Mama sehemu zote ya kutingishika Mama sehemu zote ya kucheza, alipoambiwa mnyama ana mpinzani akamwangalia Majaliwa kushoto, akamwambia mdogo mdogo, mama anaondoka. Tuna dhamana kubwa, hatuwezi kumkela mama.
Aye.
Tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tunakwenda kucheza kufanya vizuri katika mashindano ya Super League.
Au sio?
Kikubwa dua na sala ili kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri.
Amin.
Lakini niwaombe tu ndugu zangu, niliwahi kusema Lokoma, nyinyi mlikuwa mashahidi.
Sawa, karibu. Kabisa.
Tunaporatibu safari za kuwapeleka watu katika mikoa, tuhakikishe tuwe makini, tusiende kuwanyanyasa ndugu zetu.
Unataka kuniambia kuna watu wamesauliwa sehemu walipoenda au unataka kusema nini?
Kwani una habari kuna watu wamesauliwa Rwanda, kuna watu wamesauliwa Kigoma, gari na nini Dodoma hapo. Gari zimekataa zina mafuta, subiri hela walipo, wewe hujui hilo?
Najua.
Sasa kwani mmelisema hilo?
Yanazunguka mambo yanazungumzwa.
Shida yenu nyinyi, hamtaki kusema ukweli. Nyinyi mimi nikisema ukweli mnataka kunichukia, au mtaki kuwa vitonge wewe na mimi namzungumza?
Hamna kitu kama kikufuate hichi.
Nyinyi kama mkuniletea vitonge vyenu mimi siogopi, nazungumza kwenye simu yangu kwa sababu naitawala huru na nishagiza nyingine inatoka UK inakuja hapa. Ndugu yangu Said Adriano anaileta bila shaka mpya.
Mma.
Kwa hiyo wewe kama ukunioji, mimi nasema nyinyi waandishi mna shida.
Kwa hiyo walioachwa kuna shida gani kwenye kuratibu?
Kwanza nyinyi ndio mmetuambia Yanga na basi 26, mbona mkutuonyesha?
Wao sisi wao ndo wanasema.
Alafu mpaka leo mmeshindwa kumwambia Ally Kamwe kuna utofauti kati ya basi na mini basi. Sio vitu sawa hivi. Kuna basi na mini basi.
Na
Yanga wamepanda basi kwenda Rwanda. Wewe mwandishi, mmemuuliza Ally Kamwe kwamba kwani ulituambia basi kumbe mini basi, mmemuuliza?
mini basi tumeziona. Hatujaona naye mpaka leo bado.
Au ndio nyewe wazee wa maokoto?
Bado hatujakutana naye.
Na wazee wa maokoto, si ndio? Mko kimya.
Leo makanyaga waya. Kwamba ile ni mini basi ile.
Mini basi inaingiza watu 25 kwa sheria za TRA.
Aha.
Mini basi ina search code yake na basi ina search code yake. Nendeni mkamfundishe bwana mdogo. Ukikaa katika media jua kuongea, kuna mini basi na basi.
Okay.
Mini basi mara nyingi zinatumika kwenye shughuli mbili, inaweza kupelekea harusi au kupelekea maiti.
Ni msiba na harusi tu.
Sasa kumbe zinabeba watu kupelekea wapi?
Mbona hizi tunapanda sisi tunaenda Chanika, Pugu, wapi?
Simesema Chanika Pugu, kumbona ukusema labda Mbagala Kongowe Posta.
Ndio wewe nimekuachana nafasi na wewe.
Hata katikati ya mji kuna hizi nani wanaita nini? Mwendo kasi. Zile basi au mini basi?
Mimi basi.
Waandishi mna shida. Nendeni mkawaeleze watu ukweli. Nendeni mkamwambia Ali ukweli. Ali kweli wewe msemaji. Sio kila muda unaishi kwenye propaganda tu. Kuna muda lazima waambie Watanzania ukweli. Hao waende wakasaidia Watanzania kule warudi.
Kwa wameacha aibu kule.
Na ndio maana Jimmy Kindoki anajua, Jimmy Kindoki ana akili, kuna muda mwingine alijua kabisa huku tunakwenda kuzalishana, kaenda.
Hajaenda.
Yule asiokuwa na mwenzangu mimi, Zimbukuku ulimwengu huko huko ana mbele ala nyuma. Mwalimu, sasa muulizeni kilichomkuta.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni nani tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.